Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Hii ni TV yako ambayo inakuwa nakupa update mbalimbali. Msikilizaji, kwa leo tumetembelea katika hospitali ya Baraka ambako hapo zamani walikuwa wanaita MSF, ilikuwa ikifadhiliwa na waganga wasiokuwa na mipaka MSF Holland, ila kwa sasa ni hospitali kuu ya Baraka. Na kwa leo tulikuja kwa ajili ya kupokea mwili wa marehemu aliyejulikana kwa jina la Desire Shabani. Alifariki tariki 24 mwezi wa 8 mwaka 2025. Aliweza kuzaliwa mwaka 1945. Kwa hiyo aliweza kufariki akiwa na miaka 80. Tutakuomba uweze kuandamana nasi mwanzo hadi mwisho kwa ajili ya kuona matukio mbalimbali, kwa kuwa atakwenda kuzikwa leo. Vile vile utakwenda kushuhudia hotuba mbalimbali kutoka kwa familia, kutoka kwa ndugu, jamaa, vile vile hata marafiki ambao walikuwa naye watakwenda kushuhudia kile ambacho alikuwa anakifanya wakati wa uhai wake. Nitakuomba uweze kuandamana nasi mwanzo hadi mwisho katika tukio hili ambalo tumekusogezea kwa siku ya leo. Na kukumbusha tena, marehemu aliitwa kwa jina la Desire Shabani, alifariki tarehe 24 mwezi Agosti mwaka 2025. Mimi ni Safari Almas Lemetinwar, nyuma kamera ni Abubakar Saidi. Twende kazi.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Vile vile kama tulivyokujuza ni katika ile hali ya majonzi, na tulibahatika vile vile kuongea na mmoja kati ya wanafamilia ambaye atajitambulisha na vile vile kutuambia mambo mengi sasa kuhusiana na maisha ya marehemu, alikuwa ni mtu gani na kipi ambacho kiliopelekea hadi umauti wake. Labda ndugu ungejitambulisha.
Ya, mi kwa majina naitwa Didas Leani. Ya, mi ni mtoto wa mzee.
Asante sana. Labda ungetuambia marehemu ambaye alituacha hapa alikuwa anaitwa nani?
Ya, mzee alikuwa anaitwa Desire Shabani.
Labda ni wa familia gani? Tunajua ni Mbembe, ila huenda labda watu wangetamani kujua ni wa familia gani.
Ya, alikuwa mtu wa familia ya Washikemba.
Bashi Kemba.
Asante sana. Labda kwa upande wake alikuwa na wake wangapi ambao ameacha, labda wala alikuwa na mke na watoto vile vile?
Ya mzee ameacha mke mmoja na watoto 8 na watoto 6, please. Sorry.
Na katika hao watoto sita kuna wanawake labda na wanaume?
Ya kuna wanawake 4 na wanaume 2.
Na labda kwa leo alifariki na kwa leo ndio siku atakwenda kuzikwa. Labda ungekumbusha watu marehemu alizaliwa mwaka gani na mpaka kufariki kwake kulifika tariki ngapi?
Ya marehemu alizaliwa tariki 1 Januari mwaka 1945 na amefariki tariki 24 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 majira ya saa 3 za usiku na dakika 45.
Unajua vifo vinakuwa vinatokana na mambo kadha wa kadha, kuna ajali, magonjwa na vitu vingine. Labda kwa marehemu kipi ambacho kilimuua na ilikuwa namna gani hadi amefikia kufariki?
Ya marehemu aliugua muda mrefu, aliugua miaka 4 na imeanza mwanzo, alianza na masisi, badala ya kupigwa masisi akatibika, ikakuwa kama na unafuu kidogo. Baada ya muda kidogo tena yale majeraha tena yakaamka, badala ya hapo ikapelekea mtu kuugua rheumatism. Badala ya kuugua magonjwa ya mifupa hiyo rheumatism, pia ikaja kutokea ikaonekana pia tena anaugua prostate. Kwa hiyo hayo ndo magonjwa ambayo yamemsumbua mzee na mpaka kumpelekea kifo.
Na labda kwa upande wa matunzo, alikuwa anatunziwa hapa hapa Baraka na ndiko ambako alifia, ama kuna sehemu nyingine ambako aliweza kujielekeza kwa ajili ya matunzo?
So yeye alitunzwa sehemu tofauti tofauti. Ametunzwa hapa, ametunzwa Tanzania, ametunzwa Burundi, lakini sehemu zote hizo vimeshindikana mpaka gisi yametokea umauti wake. Kwa hiyo ndo hivyo.
Na labda kwa upande wa familia ulisema kwamba aliacha watoto wa sita. Watoto hao ni ambao wamezaa wanawake ama wameshaolewa ama namna gani?
Ya katika watoto hao 4 wote wale wanawake wote wameolewa na wamezaa, na katika hao vijana mmoja ndo ameoa na amezaa mtoto mmoja, mwingine bado kuoa.
Huenda upande wa wajukuu aliacha wajukuu vile vile.
Ndiyo, ameacha wajukuu takriban wajukuu 20 kama sijakosea.
Ya, ukiangalia amefariki na miaka 80. Mtu ambaye anafariki na miaka 80 ni mtu ambaye kidogo ni mkubwa, ana umri mkubwa. Kwa upande wako huenda labda ni kipi ambacho utakikumbuka kwake? Alikuwa ni mtu gani hasasa wakati wa kuishi kwake na watu?
Ya kiukweli mzee alikuwa ni mtu wa watu kwanza, na mzee upande wangu mimi alikuwa ni rafiki yangu. Ajili ni mtu ambaye alikuwa karibu yangu muda wote. Kwa kile ninachokifanya kiwe kizuri kiwe kibaya, alikuwa mtu wa kunishauria muda wote. So kitu ambacho nakumbuka ni ule ukaribu wake kwangu na muda wote kunipea mashauri, na pili kile kitu cha kuwa karibu na watu wote, uwe mkubwa uwe mdogo, alikuwa ni mtu wa watu kifupi. Kwa hiyo hicho ndio kitu nakumbuka kwa mzee sana, na ni kitu ambacho kinanipa majonzi mengi sana. So sijui kama tutaweza kuishi bila yeye.
Na labda kwa upande wa vitu ambavyo alikuwa vichukia, kwa upande wako kwa kuwa uliwahi kuishi naye, ni kipi ambacho alikuwa akitaki sana na ambacho alikuwa asisitiza nyinyi kama watoto wake msije mkakifanya kwa namna yake ya kuishi?
So mzee vitu ambavyo alikuwa hataki ni mambo ya ukorofi ukorofi. Hivyo vitu alikuwa hataki. Alikuwa anataka mtu wa kunyooka. Mambo ya starehe zisizokuwa na misingi mzee alikuwa hataki hivyo vitu. Kwa hiyo mzee alikuwa anataka watu si watoto wake na watu wote ambao wanamzunguka wawe watu ambao wananyooka.
Na pia tena mzee alikuwa mtu ambaye alikuwa mcha Mungu sana, alikuwa Mroma, ni Mkatolika. Sasa mzee alitaka kila mtu aishi na akulie katika misingi na imani ya dini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Asante sana, tunakushukuru kwa muda wako.
Mwisho wa hotuba, muwe tayari. Bwana awe nanyi. Injili tukufu ya Bwana wetu Yesu Kristu ilivyoandikwa na Luka. Jiangalieni mioyo yenu isielemewe na ulafi na ulevi na shughuli za maisha, wala siku ile isiwapate kwa rafla vile kama mtego, kwa maana itawajia wote wanaokaa duniani kote. Basi kesheni na msali kila wakati, mpate nguvu ya kupona salama katika hayo yote yatakayotokea na kusimama imara mbele ya Mwana wa Mtu. Tushangilie neno la Bwana. Tunasema pole kwa jamaa na marafiki wote, pole tena. Lakini tukatafakari maisha yetu tunapokuwa katika matanga, mara nyingi kila mmoja wetu anapokuwa mbele ya sanduku la maiti huwa na huzuni sana katika moyo wake. Anawaza ya kwamba kumbe na mimi nitakufa. Bwana turumie sana. Ndiyo maana iwe bahati kwangu mimi na wewe jioni ya leo kupitia neno hili fupi ambalo tutaenda kusikia mahali hapa liweze kutusaidia katika safari yetu ya hapa duniani. Na bila kukawia, tunasikia somo letu la kwanza lilitoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili, na somo hili limetupatia mafundisho kutoka kwa Mfalme Hezekia, yeye aliyekuwa mfalme wa Yuda tangu mwaka wa 701. Mfalme huyu Hezekia ni mfalme ambaye aliweza kuongoza taifa la Yuda kwa kadiri ya mipango na misingi ya Mungu. Alikuwa na heshima kwa Mungu, hakukuwa mjeuri kama vile wafalme wa leo. Ikawa siku moja akapatwa na ugonjwa, na ugonjwa huu ilikuwa ugonjwa gani? Ilikuwa ni ugonjwa wa kidonda ambao tunasema kwa leo kwa Kiswahili ya sasa tunaweza sema kilonda ndugu, ambao ni kidonda ambacho hakiwezi kupona. Tunasema kanser kwa lugha ya Kimombo. Wakati alipokuwa akihangaika moyo, akimwomba Mungu, akimulilia Mungu, Mungu alisikiliza kilio chake na akamtuma nabii Yesaya aende kwake amwambia kwamba mfalme, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa maana utakufa, hautaishi. Haleluya! Nabii Yesaya akachukua safari hadi katika nyumba ya mfalme Hezekia, akamtolea ujumbe ambao Mungu alimwagiza mpashe. Tazama, kwa rafla mfalme Hezekia alipopokea ujumbe ule ya kwamba Mungu anasema, Hezekia, utengeneze mambo ya nyumba yako kwa kuwa hautapona, utakufa. Hezekia mahali alipokuwa ameketi aligeuzia macho yake ng'ambo ya ukuta, akaanza kumulilia Mungu, akamwambia Mungu, ninakusii, mbona nilienda katika hali ya uaminifu hekaluni mwako, nilikuendea kwa moyo mmoja, kwa moyo usiogawanyika kuwili. Bwana pewe sifa sana. Na tazama, akadondosha machozi, Akabwaga machozi. Nabii Ezekiel akarudia kutoka ndani ya nyumba, angaliki bado njiani, hayamaliza upango. Sauti ya Mungu ikamjia ikamwambia, rudi umwambie mfalme Hezekia aseme, nimeona machozi yake mengi sana, na kwa hivi hatakufa tena. Haleluya, hatakufa tena. Nabii Isaya, kama tunashuka kule chini, utasikia gisi gani alianza ubishi na Mungu. Sasa ulinituma nimwambie ya kwamba atakufa, tengeneze. Tena unaniambia kabla mimi siyatoka katika uwanja wake aseme nirudie nimpashe kama hatakufa tena. Hata hauko Mungu. Bakaanza bishana. Mtaenda kukuta Mungu alimwambia kwamba alama itakayoonyesha kwamba hatakufa, umwambie kadiri ya masaa zinasonga mbele nitarudisha jua nyuma. Haleluya. Kwa mastadi 10 nitarudisha saa nyuma, naye ataamini, na hivi nitamuongezea tena miaka 15 ya kuishi. Bwana pewe sifa sana. Haleluya. Katika somo hili tutaenda kuchukua mafundisho mbili katika maisha yetu. Fundisho la kwanza linatoka kinywani mwa Mungu mwenyewe, anasema tengeneza maisha yako. Haleluya. Mwanadamu katika dunia hii tuliyomo, usipotengeneza maisha yako utakufa. Mfalme Hezekia alikuwa mgonjwa wa kidonda kwenye mwili, lakini sisi katika safari zetu hapa duniani tumekuwa wagonjwa vile vile wa roho. Zambi zinaleta kansa ndani ya nyoyo zetu, na hivi zitatuzuia hizi zambi tusiingie katika ufalme wa Mungu. Kila mmoja jioni ya leo angejiangalia, asimulilie kaka Desire, lakini mwenyewe ajili hii angalia ni zambi gani ambayo inamwelemeza katika maisha yake. Ni jambo gani ambalo linakusonga katika familia yako? Ni jambo gani ambalo linakusonga ndani ya nyumba yako? Moyo wako unakosa amani, unaenda kitandani lakini hausinzii kwa sababu ya hili na lile. Mungu anakuambia leo, ukifa hautaona ufalme wake, ila nakuomba utengeneze. Toa machozi kama vile mfalme Hezekia, mlilie Mungu akuhurumie. Kiti cha maungamo ni tayari kwako, uende ukimbilie sakramenta ya kitubio, uungame dhambi zako. Haleluya. Na jambo la pili ama fundisho la pili tunalichukua kwake yeye Hezekia. Anamuomba Mungu katika sala yake akisema, "Ee Bwana, nakusihi, tazama nilienda hekaluni mwako katika moyo usiogawanyika." Haleluya. Moyo usiogawanyika. Watu wengi tunaishi mu makanisa lakini nyoyo zetu ni zenye kugawanyika. Bwana turumie sana. Tumekuwa Wakristo wa nje, lakini ndani ya nyoyo zetu tumekuwa na fungo mbili. Fungo moja kwa ule mwovu na fungo lingine kwa Kristo. Na mara na mara tunapotazama hali ya maisha ya Wakristo wa leo, matendo ya kipagani ndiyo ambayo inatawala zaidi kulikoni matendo ya Kikristo. Bwana aturumie sana. Tutayasikia katika Injili ya Luka jinsi gani Bwana Yesu anatuambia, jiangalieni mioyo yenu isielemezwe na anasa za dunia. Bwana turumie sana. Mioyo yenu isielemezwe na anasa za dunia.
Kwa maana katika mwili mzima wa mwanadamu kiungo kilicho cha lazima na cha thamani machoni pa Mungu ndiyo moyo wa mwanadamu. Haleluya. Mungu hapendi mwenye kumpenda kuwili au mwenye kumtumikia kuwili. Yesu mwenyewe anasema kwamba tuwe angalisho, tuwe macho, tukeshe. Wewe mwenyewe unaweza kutafakari ama kugeuza neno kukesha katika lugha yako. Haleluya. Kukesha katika Kibembe ndio kufanya nini? Haleluya. Muniache niwaulize jambo lile, kwa sababu mambo mengi tunayasoma katika Biblia na wahubiri wanahubiri kwa Kiswahili, lakini hatuelewi wanasema nini. Haleluya. Ulishapata jibu juu ya neno kukesha? Ukesheye maisha yako, kwa sababu haujui siku takufa wewe. Baba huyu Desire wakati alianza kuelemezwa na magonjwa, turi ya kwanza tulifika hapa na mwongozi mambo, tunatoka mshirika, msimamizi anasema kwa neema ya Mungu hatujui kama tutamkuta, lakini wakati tulifika yeye ndiye aliyekuwa kwanza kutukaribisha. Haleluya. Na neno la kwanza mbele ya kwanza sala alisema, mwongozi, mtu mwenye kuishi hapa duniani bila kumjua Mungu, mtu huyo hafai. Haleluya. Mtu mwenye kuishi mudunia bila kumjua Mungu, mtu huyo hafai. Ndio ilikuwa neno lake la kwanza mbele sisi tuazimishe sala. Akasema nina lazima sana ya kumwona baba padri, kwa sababu mimi niko naona ugonjwa huu ni ugonjwa ambao hautaniponyesha. Na ni hapa ilibidi tuwahimize wasimamizi kumuita padri kuona wagonjwa wote wenye kupatikana mweneo hili mara moja bila kumwacha mwingine. Inaonekana ya kwamba baba huyu wakati alikuwa akisikia maumivu ya mwili, vile vile alikeshea roho yake, alikeshea moyo wake. Inawezekana wewe hautagonjwa, inawezekana mimi sitagonjwa, inawezekana mimi na wewe tutakufa kifo cha ghafla bila kukesha. Tutaenda wapi? Tutakuwa wanani? Ndio maana Yesu alitanguliza kusema kwamba siku ile ya ghafla ya kihama itawajia wote wanaoishi duniani kama vile mtego inanasa nyama. Haleluya. Pasipo kutegemea utaondoshwa. Na ukienda sehemu nyingine ya Injili unasikia kwamba wawili watakuwa wakisaga ngano kwenye jiwe moja, mmoja atatwaliwa na mwingine atabakia. Ndugu zangu, tusingelimulilia Desire, lakini tulilie roho zetu, tujililie sisi wenyewe, tuangalie matendo yetu tunayo katika nyoyo zetu. Inaturuhusu kumuona Mungu. Maisha yetu inatupatanisha na Mungu. Kila mmoja wetu akamate makusudio kupitia maombolezo ya Baba Desire jioni ya leo. Yesu anasema tuepukane na ulevi na shughuli za dunia hii. Leo ukiangalia mjini Baraka, wa vijana wengi wanaharibika juu ya pombe. Pahali wajitolee kwa kumtumikia Mungu, pahali wajitolee kwa kumcha Mungu, Wanaolewa na pombe, ijapokuwa wanazifanya kazi za Mungu, lakini nyoyo zao zimegawanyika kuwili, sehemu moja kwa kazi ya Mungu, ingine inaelekea kileo. Bwana turumie sana. Ndugu zangu, tuambizane ukweli. Ukaangalia matendo ya wale wa vijana wenyewe wanaolewa na pombe Mbaraka leo, tabia na hali zao ni za kusikitisha. Bwana turumie sana. Wakati wa vilio wanaonyesha utukufu wa ulevi, na hiyo inakamilisha kwamba roho zao zinagawanyika kuwili, wao si wa Mungu bali wamekuwa wa shetani, ijapokuwa wangaliki wanaishi. Wengine wanakimbia kazi za Mungu kwa sababu ya kuhangaikia maisha. Maisha ni ya Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kujiongezea kitu isipokuwa kwa msaada wa neema ya Mungu. Wengi wanakimbia kazi za Mungu kwa ajili ya kutafuta huku na kule. Ndugu yangu, hauwezi kufanyikisha ukiwa mbali na Mungu. Fanya kazi zako zote umshirikishe Mungu. Wakati tulikuwa tukifata bado mafundisho, katikista aliwahi kutufundisha wimbo aseme, Yesu mbele, sisi nyuma yake. Ni kusema shughuli zetu zote tumtangulize kwanza Yesu mbele na vyetu vifate nyuma, ili Mungu aweze kutubarikia. Ndugu yangu ulio mahali hapa, angalia shughuli zako, unamtanguliza Mungu shughuli, kisha yeye afate nyuma. Aidha unatanguliza Mungu mbele na unamfuatisha shughuli zako. Twende katika hali ya utimilifu na uaminifu na moyo moja hekaluni mwa Mungu, ili Mungu aweze kutubariki. Tunasema kwamba katika maandiko matakatifu wanatuambia kwamba moyo wa mwanadamu ni makao makuu ya maisha ya nafsi yake. Kwa hiyo hatuwezi kuigawanya katika sehemu mbili, lakini jioni ya leo kupitia mesaje hii tuweze kumkopesha Mungu roho zetu azitawale, na siku tutakapotoka hapa duniani tuweze kumlaki Mungu pamoja na watakatifu wake. Amen.
Na kuja kutushangilia kwenye msiba. Haleluya. Mungu awabariki. Ninaanza na biografia mzee marehemu. Kwa jina marehemu aliitwa Desire Shabani. Alizaliwa Kalemie tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 1945 au tuseme 45. Ukoo. Desire ni mtu wa familia ya Bashekela pale Kazimia, nyumba ya Kemba. Baba wa Desire aliitwa kwa jina la Shabani Ngalula. Mama wa Desire aliitwa kwa jina la Eliza mtoto wa Bashi jina la Eliza mtoto wa Bashi Mauhu. Ndoa. Alioa mke wa kwanza wake akazaa naye mtoto mmoja. Huyo mama akafariki na mtoto naye akafariki. Baadaye akaoa mke wa pili, mtoto wa Balala anayeitwa Maua Shabani, nyumba ya Wangano pale Katanga. Akazaa naye watoto 7. Mmoja ndiye aliyefariki. Uhai leo 6. Bwana asifiwe. Wajukuu. Desire ameacha wajukuu 22.
au 22. Kazi aliyoifanya Desire. Desire alikuwa dereva wa mzee Laurent Desire Kabila pale Mpori. Baada ya kuachana na hiyo kazi, Desire akaishi hapa Baraka. Aliishi kwanza kule kwetu nyumbani kwa asili, baadaye akaja hapa. Alikuwa fundi seremala, alikuwa anatengeneza mitumbu hii ya ekipe. Hizo ndo kazi alizozifanya mzee Desire. Magonjwa. Mzee wetu ameugua muda wa kutosha, miaka hii tulijaribu kumtunzisha, lakini Mungu hakutaka. Magonjwa yaliyompeleka ilikuwa prostate, rheumatisme osseuse. Mzee alitunzwa sehemu za kutosha, alienda Tanzania, alienda Bujumbura, na alivyorudi Bujumbura alikuwa hajapata nguvu kwa kweli. Tukampeleka tena kwenye hospitali ya Maria hapo. Tumefanya hapo wiki 2 na siku 3, lakini Mungu alipanga Desire tuone maiti yake, na hapo hapo kwenye tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka huu tunao umauti ulimkuta Desire. Bwana alitupa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Tena asante. Ni ushuhuda wa kanisa au shirika ambamo marehemu ameishi siku za kutosha. Marehemu ni Mkristo wetu wa shirika la Moma ya kwanza muda wa miaka ya kutosha. Marehemu aliitwa kwa jina la Desire Shabani Kininga, mtoto wa Shabani Moke Eleyo na mama Elizabeti binti Sungula. Amezaliwa Pakalemi kwa Mukoko mwaka wa 1943. Ndio gisi kitabu cha ubatizo kinatuambia. Tunasema benye kanisa ilitayarisha kulingana na kitabu chake cha ubatizo. Msiseme mbona anasema tofauti na jamaa. Haya. Amebatizwa kwenye diosezi ya Kalemie Kirungu, parokia ya Lubuye mnamo tariki 9 za mwezi wa 4 mwaka wa 1959 kwenye namba ya ubatizo 991 na Padri Joames Chrysostom. Alikomunika hapo hapo Lubuye tariki 9 za mwezi wa 4 mwaka wa 1959. Alizabitishwa hapo hapo kwenye hiyo parokia ya Lubuye tariki 10 za mwezi wa kwanza mwaka wa 1960. Alifunga ndoa na mke wake Maua Shabani katika parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria Baraka, ni hapa tulipo kwa sasa, mnamo mwaka wa 1997. Sisi jamaa lake la Kikristu hatuna mengi ya kusema, tunamtakia mapumziko mema na Mungu ampokee katika ufalme wake. Nanyi nyote mlioacha kazi zenu kwa kuja kushiriki pamoja nasi ibada hii ya kumsindikiza, tunawashukuru na Mungu awabariki. Kwa niaba ya shirika ya Moma ya kwanza, asante.
Chi Malelelongo. Tunaalika sportife wote bila kubagua, hata wa mambrane kama wako hapa wanaweza kaingia hapa, wale wa binti wa mambrane wa vijana au wa sportife wote bila ubaguzi wanaweza fika hapa. Kama tumefika hapa sisi ni sportife kwa jina la Vijana Prestige, kwa timu ya Vijana Prestige ambayo inaongozwa na President Abwe Matias akiwa na wamakamu wake wawili Mkeke Echikelo na Sauzien Ekiamba. Wako wamehuzurika, wamepata shida, pamoja na kocha wa timu yuko hapa, Bwana Bikora yuko hapa. Tumesimama kwa kutoa mkono wa maombolezo kwa mzee ambaye ametuacha. Kijana huyu Celestin tulimpenda sisi, bado angali mtoto kidogo. Tukafika kwao kwa marehemu. Marehemu akatuambia, mimi mtoto wangu bado ni mdogo, lakini kwa sababu ameshapenda ekipu ya vijana, nimewadhamini mtoto wangu kwa roho moja. Na mimi pia tangu leo nimeingia katika timu ya vijana kwa sababu ya mtoto wangu Niwechibe. Na wakati alitudhamini kijana huyu, tuliona ni kijana mzuri, kijana bora. Mzee ametuachia mchezaji mzuri, mchezaji bora ambaye hatuwezi tukamsahau sisi wa vijana. Na ndio maana tunakuja zika mzee wetu hapa. Magumu iko na familia hii, sisi timu ya vijana na sisi tumechangia. Pole sana kwa familia, na sisi tumesema kijana huyu tutamchunga mpaka mwisho wa maisha yake katika timu ya vijana. Asante, Mungu amlaze pahali pema mzee ambaye ametuacha. Asante.
Baba kila siku mwili kibadirika mpaka ataniita tu, atatuma mtoto wa kaka yangu, waambie ita shangazi yako. Nikifika nilikuwa kuta baba kila siku iko anaimba, na ndio kwa maana niliona nishimame hapa nitashindikiza baba na ile mwimbo yenyewe alikuwa anaimba kila siku. Baba alikuwa anaimba kila siku. Bwana anasema, tazama nasimama mlangoni napiga.
Bwana nasema, tazama na mlangoni napiga hodi, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, pia kwake tutakula pamoja, mimi na yeye, mimi na yeye, mimi na mimi. Nitaingia kwake tutakula pamoja, mimi na yeye, mimi na mimi, mimi na mimi.
Watoto wa Nganja.
Bechu baimanano tuli bana ba maika masatu bana bang'anja na tunaona miamba yose ya bana ba enga bale ano balumyana bose bale ano batanguimana kwanza. Bana bang'anja baimane bale ano. Sawa twakanya. Tumuundi tena nibo tuli na mengemenge yamanga sana yaishikwa nawetu Mochu Desire. Anga tuli na pionnier chang'anja nombalaa iba ono mzee wetu tata wetu watoshika olusuku etelono. Tuli na binywa bibele bitomu unda totende. Enya ya kwanza elitenda nibo bechu tole na maselile. Kila quartier tole represente emo. Lakini to ashishi toe bitosola mwekyo quartier baba bang'anja bale no baimane tabashimone. Tole na cheto kaye chani ongolo emweta na kile shi aya mwechi.
Wasange mkartie etolemo manga iyolelamu yetokaye tamule emo etu. Eyo eto emo lusamengemenge sana utole. Na ele miongo tomotumia teshini bo chile falanga chitomo olya chile falanga chi watelechana mbisanyangala etebino byatolo byatotokea losuku etolono. Kwa hiyo tumuonda imizanibo anga obe toike bandoko chobe mkarte yolemo olesasana ntomwa. Tangia eno kyanga tangia lono suku oto emu yobe quartier oyolonda representa wa bana banganja mkartie yobe kila quartier tolemo. Nanga twamona otupikele simu to obola nto fulani iwa represente nganja mwicho quartier yolemo. Enye abele meshi lusuku lwa atano barepresenta banganja bale mcheto quartier chose cheto selile chose toba na nsangano otosisangane nabo ano akanisa akadafe station Sinai ano abanda bino na saa yenda kamili toba deja toleyao twaona nibo hose weto mbale babilombochi abukeao toba na enye toshitende mbakala mchuru suku chabwe tole na ensemble atosisanganye bana banganja bose bale nombala benuna mwami wechilunge.
Mapashwa ya Wakristu na kuzika katika heshima na mapendo mwili wa ndugu Desire Shabani. Basi kwa imani tumwombe Mungu anayewapatia watu uzima, ili kwa nguvu yake afufue mwili huu wa ndugu Desire Shabani tutakaozika ukiwa na hali ya uharibifu. Bwana Yesu Kristu akubali kuingiza roho yake katika shirika la watakatifu na waamini wake. Amhurumie siku ya hukumu, amwopoe katika mauti, amuondolee madeni yote ya dhambi, ampatanishe na Mungu Baba yetu, amchukue mabegani mwake mwa mchungaji mwema, amlete mbali na mfalme wa milele, amjalie furaha ya milele pamoja na Wakristo wote. Ee Mungu, ukubali kuipokea roho ya marehemu huyu, maana mwana wako amemwaga damu kwa ajili yake. Ukumbuke ee Bwana, kama tuko mavumbini tu na tunafanana na majani ya maua ya pori. Ee Bwana, naogopa matendo yangu niliyotenda, naona hapa mbele yako, basi unihurumie. Ukumbuke ee Bwana, kama tuko mavumbini tu na tunafanana na majani na maua ya pori. Nasadiki kama mkombozi wangu ni mzima na kama nitafufuka toka udongoni siku ya mwisho. Nami nitamuona Mungu Mwokozi kwangu kwa macho ya mwili wangu huu. Mimi mwenyewe nitamuona, wala si mtu mwingine. Nitamtazama kwa macho yangu kweli. Nami nitamuona Mungu Mwokozi wangu kwa macho yangu ya mwili wangu. Ee Baba mwenye huruma mwingi, mikononi mwako tunaweka roho ya ndugu Desire Shabani. Tunatumaini kweli kwamba kwa nguvu ya Kristo aliye mzima atafufuka siku ya mwisho pamoja na wote waliofariki katika Kristo. Tunashukuru kwa ajili ya mema yote uliyomjalia mtumishi wako huyu katika maisha yake hapa duniani. Mema hayo yalikuwa kwetu alama ya wema wako na za ushirika wa watakatifu katika Kristo. Basi e Bwana, kwa huruma yako usikilize sala zetu, umfungulie mtumishi wako huyu milango ya mbinguni, nasi tunaobaki huku tutulizane kwa maneno ya imani mpaka tutakapokutana wote katika Kristo na kukaa karibu nawe pamoja na ndugu Desire Shabani kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Oya nyonga sia corona piga.
Ule wa mbele.
Iniona
Imutu
ankwibonga.
Nyika TV, kwa pamoja tukupashe.